Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa bwana na mwalimu kwa ajili ya kujadili vitu mbalimbali. Leo kikubwa ambacho tunajadili ni kuhusiana na Sabato. Kuna maswali mengi sana ambayo yanatokana na Sabato, hasa hiki yatakuwa ni majibu ya kipindi ambacho tumekifanya na mwalimu Daniel Mwankemwa. Mwankemwa bwana aliongea mambo mengi sana. Ni kwamba alikuwa anautoa uongo wa Sabato. Kile kipindi tulikiita uongo wa Sabato. Leo nimepata bwana mtu mmoja ambaye yeye ni Msabato na akasema tuweze kufanya hiki kipindi tukirudie tena kumjibu Mwankemwa kwamba kuna baadhi ya hoja alizitoa alikuwa amepotosha. Mwalimu bwana, habari za leo? Karibu wasalimie watu na ujitambulishe kwa majina.
Okay.
Yes, nakushikia tuongee.
Asante sana.
Yes.
Naitwa Isaac, Mwalimu Isaac George Mwakipesile.
Ndio. Okay. Leo bwana tuendelee kufanya hiki kipindi na leo tutakuwa tunaizungumzia Sabato, na hasa umesema unataka ujibu baadhi au kama zote hoja ambazo alizifanya Mwankemwa akiongelea kuhusiana na Sabato. Na moja ya kitu ambacho tulikuwa tu, yani main kuu, tulikuwa tunaongelea kwamba Sabato ilishafutwa baada ya Yesu kufufuka, basi ulikuwa ndio mwisho wa Sabato. Na ukasema kuna baadhi ya hoja ametoa sio sawa. Kwa hiyo mimi nakupa nafasi popote pale unapotaka kuanzia uwazie kuhusiana na Sabato na hasa lile somo tunalolenga la Mwalimu Mwankemwa.
Kwanza kabisa nashukuru kwa kupata nafasi ndugu simulizi ya kumjibu Mwankemwa, maana alikuwa ameweza kuongea isivyo kweli ilivyo ya kuhusu Sabato.
Okay.
Aliongea hoja nyingi sana.
Ndio.
Kitu ambacho hata mwenyewe nilishtuka. Nikasema sasa kama tunakokwenda ndo huko.
Ndio.
I say, hii ni hatari sana.
Sawa.
Cha kwanza
Ndio.
kabla ya yote nitaka kuzungumza kwamba nisome kwanza andiko samani katika kitabu kile cha Isaya 14 mstari wa 12.
Sawa. Ndio. Isaya 14:12.
14 kuanzia pale 12.
Jinsi alivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini.
Asante sana. Huyu ni shetani anayezungumzwa hapa. Anajiinua mpaka kwenye kiti cha enzi cha Mungu.
Okay. Okay.
Hoja kubwa hapa, shetani alikuwa amepata tamaa.
Okay.
Alivunja amri ya 10.
Okay.
Katika zile amri 10 za Mungu, shetani alivunja amri ya 10 ya kutamani.
Okay.
Ukienda katika Yakobo anasema aliye ukivunja moja umevunja juu ya yote. Ndio ikawa chanzo cha shetani kuvunja amri zote, kwa maana ya kwamba alitaka aabudiwe.
Okay.
Shetani, ugomvi mkubwa wa shetani na Mungu ni kutaka kuabudiwa.
Sawa sawa.
Umeona? Haujaisha mpaka sasa.
Okay.
Haujaisha mpaka sasa. Umeona? Kwa ajili hiyo sasa, hata akija alipokuja pale Yesu alipokuja duniani kutukomboa sisi wanadamu, wazi kabisa akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na shetani. Jaribu ambalo shetani aliona ndio kuu zaidi la kuweza kumkamata Kristo ilikuwa ni kuabudiwa shetani. Akamwambia, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu, alafu akamwambia hivi, nisujudie nitakupa. Akijua kwamba wanadamu wote wako chini yake. Kwa hiyo atakapomsujudia tu itaonekana kwamba yeye Yesu atapewa ile miliki yote ya ulimwengu. Unaona sasa anajibu kisasi cha ugomvi wa mbinguni ambao waliotupwa nao. Kwa hiyo ule ugomvi shetani mpaka leo anao, anawatumia binadamu wake, akijua kabisa kwamba hapa mimi nikiweza kuamudu hawa wanisujudie mimi, nimejenga hasira kwa Mungu aliyenishinda mbinguni.
Okay.
Umeona? Sasa narudi sasa kwenye hoja kamili, kwa sababu hiyo ndo source ya Ibilisi. Mwankemwa alisema kwamba Sabato sio Sabato, ni dhehebu. Cha kwanza, kipengele cha kwanza.
Okay, labda ngoja nikusaidie. Alisema kwamba ni dhehebu, lakini ni dhehebu lisiloeleweka, either ni ya Wakristo au la Wayahudi. Upo hapo kujibu.
Hapo kuna hoja mbili sasa. Kwanza, ya kwanza na ndo nataka nimjibu aelewe kwamba Sabato sio dhehebu, kwa sababu
Okay. Okay, sawa kabisa. Okay, Sabato ni nini? Labda kwa kifupi.
okay, Tusome Mwanzo 2 hapo. Mwanzo 2:2 hadi 3.
Maana yake hapo tunaongelea maana ya neno Sabato.
Ehe.
Yeye alikuwa anaongelea maana ya lile kanisa au hilo dhehebu, ndio maana alisema dhehebu. Umesema Mwanzo 2 anasema, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi vilivyoumbwa.
Okay. Sasa hapo umeona kuna neno limeandikwa Mungu alipumzika siku ya saba, si ndio? Nenda Kutoka 20 mstari wa 8 na wa 11 ili ujue siku ya saba ni siku gani. 11.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Asante. Kwa hiyo kumbe hapo unaona kabisa kwamba siku ya saba kumbe ni Sabato.
Sawa kabisa.
Kama siku ya saba ni Sabato, tena anasema ni takatifu.
Okay.
Bwana Mungu alipumzika. Amekoti kule Mwanzo 2:2 hadi 3 niliyokupa.
Ndio.
Kumbe siku ya Sabato sio dhehebu, ni siku ya saba ya Bwana Mungu kwa ajili ya kumwabudu na kupumzika.
Basi tunamjibu Mwankemwa kitu ambacho hakusema. Yaani hakuongelea neno Sabato, alikuwa anaongelea hawa wa Sabato wenyewe na dhehebu lao na makanisa na nyumba wanayojenga. Ndicho alikuwa anaongelea, hakuwa anaongelea lile neno
Alitamka Mwankemwa kabisa akasema kwamba Sabato kabla ya Wasabato alitamka kwanza akasema Sabato ni dhehebu.
wa Sabato. Tulikuwa tunaongelea wa Sabato. Ndio. Ndio. Okay.
Baada ya kuendelea sentensi zake mbele, baada ya kuendelea sentensi zake,
Yaani tangu kipindi kinaanza tulikuwa tunaongelea wa Sabato. So, mimi ndo niliyeleta kipindi. Kipindi tulichokuwa nafanya kilikuwa kinaongelea wa Sabato. Kwa hiyo labda hii inaweza ikakusaidia.
okay, hata ukisema Wasabato bado sio dhehebu, kwa sababu unaposema Wasabato umeambiwa ni siku ya saba.
Okay, ndio. Okay. Ndio. Okay.
Kwa hiyo tuseme wa Jumapili, mfano unachukua hivyo, wa Jumapili, utasema wa Jumapili ni dhehebu. Jumapili ni siku, umeona?
Okay.
Au wa Jumatatu, wa Jumatatu ni siku.
Sawa sawa.
Huwezi kumaanisha kwenye dhehebu.
Okay.
Nadhani hapo pameeleweka.
Sawa. Wa Sabato ni nini?
Okay. Wasabato ni watu wanaotunza Sabato, siku takatifu. Imeanza na siku, neno siku.
Okay.
Ukiliondoa neno siku, Sabato haipo.
Okay. Wa Sabato ni dini gani?
Okay. Labda ukisema dini ungetumia neno kizuri, neno zuri imani.
Dini. Nataka dini, dini, dini. Kwa sababu tulitoka kwanza maongezi ya nje ilikuwa ni dini, tukasema kuna madhehebu mengi na Wasabato nao tukaliweka kama dhehebu. Kwa hiyo kama sio dhehebu inawezekana si kitu tunachokiongelea. Wasabato ni dhehebu gani? Ni dini gani?
Okay. Wasabato ukisema dini, tukirudi maana ya dini, dini ni njia. Umeona? Ni matendo au sawa, ni imani ambayo mtu anakiri kwa Mungu. Anapokiri kwa Mungu, basi anabaki katika ile imani ambayo ataongozwa kwenye masharti ya ile sheria, atabaki anatii yale matendo. Ndio dini.
Wewe ni Msabato?
Yeah.
Wewe ni dini gani? Au huna dini?
Sio kwamba sina dini.
Wewe ni dini gani?
Sikiliza. Kwa mujibu wa maandiko, Yesu alisema dini ni matendo. Unaona? Sasa ukileta unipeleke eti dini igeuzwe iwe ndio
Mimi sikugeuzi na kuuliza tu, kama huna dini unaweza kusema sina dini au ninayo. Wewe hapo ni dini gani? Yaani ndio sasa hivi nakuuliza wewe ni dini gani?
dini nilionayo mimi ni matendo yangu kwa imani ya Mwenyezi Mungu.
Okay, wewe ni dini ya matendo.
Umenielewa? Ya imani kwa Mwenyezi Mungu, ikiwemo mojawapo ni agizo la kuhusu tuiheshimu Sabato, tuiabudu. Siku hiyo ni siku ya saba, ni siku takatifu.
Okay.
Kwa hiyo ukiiweka kwenye dhehebu ni kinyume kabisa na msingi wa Mungu ulivyo.
Okay, sawa, tuendelee. Basi sisi tulikuwa tunaongelea hivyo kwa sababu tulikuwa tumetoka kwamba kuna dini nyingi kama Waislamu, Wakristo, na akasema Mwankemwa wa Sabato si Wakristo kwa sababu ya ile dini ya Ukristo. Maanake kama wewe hauna dini hizo za Ukristo, maanake sio dini yako hiyo, si ndio?
Hapo ndipo alipokosea zaidi, kwa sababu unaposema kwamba Wasabato sio
Okay. Kumbuka wewe dini yako sio Kristo, si ndio? Dini yako sio Kristo.
Nimesema hivi,
Dini yako ni matendo ya kwako.
dini ni matendo. Sikiliza, sio ya kwangu, matendo ya Mwenyezi Mungu ambayo ni maagizo.
Okay.
Sasa yakishakuwa kwenye maagizo, Ndipo sasa unakuwa unafaata.
Ndio.
Ukifaata na maana kwamba anayekuongoza unayemfaata huyo ndiye atakuwa mfuasi, we ni mfuasi wake. Kwa hiyo kama mimi sasa nafata matendo ya Kristo ambayo ndiyo sheria ya Mungu, basi mimi tayari ni nini? Ni Mkristo.
Kwa hiyo dini yako ni nini?
Naona umerudi tena pale pale.
Ndio.
Ukirudi pale pale,
Yaani kwa sababu ninachojua si tupo kwenye nchi kama Tanzania. Unasajiliwa, unauliza dini gani bwana tukuandike? Unaandikaga dini gani?
okay.
Au nyinyi hamjasajiliwa hata kanisa lenu?
Okay, sawa, subiri. Kuna lugha nyepesi unaweza, ambayo ndio huwa mara nyingi inaleta utata kwa watu, ukasema kwamba mimi dini yangu ni Kristo kwa sababu Yesu ndiyo njia.
Ndio. Wewe ni dini gani?
Mkristo.
Ndio hilo swali nililokuwa nimekuuliza tangu mwanzo. Mwankemwa sasa alisema kwamba nyinyi si Wakristo. Yaani maana yake sio dini hiyo. Sasa umeona tulivyohangaika kuitafuta hilo kwamba uko sema tu Mkristo.
Kwa hiyo sisi ni Wakristo tayari, jibu nimesha kujibu na Mwankemwa anatakiwa afahamu.
Ni Wakristo wa dhehebu gani?
Hapana, zehebu hamna.
Nyinyi hamna dhehebu.
Hakuna zehebu hapo. Umeona? Sasa kwa hiyo ili kukupa ushahidi kwamba Wakristo ni Wasabato, mfano ili hapa naomba unisomee. Aya, nitaka unisomee Mathayo 2:2.
Mathayo 2:2 anasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Okay.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika.
Hapo hapo panatosha. Mathayo 2:2. Mamajusi huko ni kuzaliwa kwa Bwana Yesu, wamepata taarifa. Wanauliza tu, yuko wapi yule aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Unapata jibu wazi, liko wazi kabisa kwamba Yesu ni Myahudi. Ili kudhihirisha zaidi, nisomee pia Yohana 4:9.
Ukisema Yesu ni Myahudi, unasema ni Myahudi katika kujenga nini?
Kwanza kujenga kwamba yeye ni wa taifa la Kiyahudi.
Okay.
Alikuja kwa walio wake ambao ndio Wayahudi.
Okay, sasa umesema nikusomee?
Nisomee Yohana 4:9.
Kwa sababu tunajuaga Uyahudi vile vile ni dini. Kwa hiyo nataka tuwe tunaenda sawa kabisa. Yohana 4:9.
Yohana 4:9.
Mstari wa 9 anasema, basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawatangamani na Wasamaria.
Asante. Hapo inaonyesha yule Msamaria anamjibu Yesu kwamba kwa nini kutaka maji kwangu ikiwa Wayahudi hatuchangamani na Wasamaria?
Wasamaria.
Yesu anamjibu. No. Msamaria anamjibu Yesu. Kwa hiyo inaonyesha ile wazi kabisa Yesu ni Myahudi. Umeona? Na Wayahudi ndio Wasabato halisi
Okay.
kwa mujibu wa andiko la 4:22 Yohana.
4:22 Yohana. Sawa, 4:22 Yohana anasema hivi: ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Asante. Huyo ni Yesu. Anasisitiza kabisa kwamba wa mataifa wanaabudu wasichokijua, ila Yesu yeye kwa sababu yuko na mitume wake wanaabudu wakijuacho. Kwa nini? Kwa sababu ndio wa Sabato. Yesu ndio mwanzilishi wa Sabato. Nao ili kuamini katika kitabu cha Marko 2 mstari wa 27, hii nitaisema tu kwa kichwa.
Ndio. Sawa.
Anasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. 28 anasema kwamba basi mwana wa Adam ndiye Bwana wa Sabato. Yesu anakiri kabisa kwamba yeye ndiye Bwana wa Sabato. Lakini kumbuka hasemi hivi hivi kwa sababu wokovu watoka kwa Wayahudi. Yaani wokovu unatoka kwake. Umeona? Sasa kama wokovu unatoka kwa Kristo Yesu, na wokovu huo Yesu yeye ni Myahudi na ndo Msabato, iweje leo Mwankemwa aseme kwamba eti Wasabato sio Wakristo? Kumbe kasahau kwamba wa Jumapili sio Wakristo kwa sababu sio Wayahudi. Kwa nini? Hawafuati taratibu za Kiyahudi. Na kwa vipi? Kwa sababu katika kitabu cha Waefeso 2:20 anasema tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Kwa hiyo kama mitume na manabii ni Wayahudi, alafu jiwe kuu la pembeni ndiye Kristo Yesu, na hawa hawakuvunja agano na Bwana kama wale ambao walivunja agano na Kristo wakamuua. Maana Wayahudi wako aina mbili. Kuna wa kwanza ambao waliomuua Kristo au walikuwa na mpinga, alafu kuna wa pili ambao walikuwa Hawana iana kinyume na Kristo, hawana iana naye mbaya. Tena walimwamini na wakaishi, wakahubiri, akina Petro, akina Paulo, akina nani. Sasa hao miongoni mwao ndio mitume tumejengwa katika misingi yao, na misingi yao Wayahudi ni wa Sabato. Nimekusomea kabisa, Yesu mwenyewe anasema kwamba anakiri kwamba yeye ndiye Bwana wa Sabato. Umeona? Sasa kama ndivyo, leo hii ikaonekana eti wenye ukweli watolewe, wapachikwe wasio na ukweli. Hapo unaona jinsi gani uongo unavyochapiwa na watu wanaamini, wanakiri eti hiyo ni kweli, kitu ambacho sio kweli.
Labda tunaweza tukawa tunaenda sana, sijui bado kama tunajibu hoja za Mwankemwa au tunatoka nje kidogo, lakini tuendelee. Tulipokuwa tunaizungumzia Sabato na Mwalimu Mwankemwa, akawa anasema Wasabato hawaeleweki wao ni dhehebu gani, na wakati huo huo hapo naniambia Wasabato wao sio dhehebu, wao tu ni Wakristo. Umeniambia wao tu ni watu wa matendo, ni watu wa matendo umeniambia, lakini ukasema kwa hivi kwa lugha tu kawaida tunaweza kusema nini Wakristo, kwa sababu walikuwa wanamfuata nani? Kristo. Nataka sasa turudi mwanzo. Sabato ni ya kwa ajili ya nani na Sabato inatakiwa ifanyikeje?
Okay. Swali zuri sana.
Sabato imepewa nani na inatakiwa ifanyikeje?
Okay, Sabato wamepewa wanadamu.
Okay.
Tena umesoma mwenyewe Mwanzo 2:2. Yaani Bwana Mungu akamaliza mbingu na nchi na jeshi lake lote, na siku ya saba akapumzika. Umeona? Ile tu peke yake inaonyesha ni mwanzo kabla mataifa hayajaongezeka duniani. Kumbe basi Adamu anapozaliwa au no, Adamu anapoumbwa kama Mungu mwenyewe ambaye ndio boss, siku hiyo kapumzika. Adamu hawezi kumzidi Mungu asipumzike. Kwa hiyo ina maana Adamu tangu azaliwe, no, aendelee kuendeleza uzazi kwa sababu ni agizo kutoka kwa Mungu. Vizazi vyote, oda ya Mungu ilikuwa wanadamu wote wamwabudu nani? Mungu siku ya Sabato. Ndio unaona sasa nikakwambia ugomvi mkubwa ni ibada. Nikakusomea kule ili shetani awapindishe watu asiwalenge kwa Mungu ili wampigie goti kulingana na agizo la Mungu. Kwa hiyo Sabato imefanyika kwa ajili ya wanadamu. Yesu ameshasema Marko 2 mstari wa 27, Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Anaeleza hivyo. Kwa hiyo ukilinganisha na ile Mwanzo 2, ukaja ukaileta na ile Kutoka 20 mstari wa 8 hadi 11, unaona yale ni maagizo Musa anapewa kwa ajili ya vizazi vijavyo mbele ya Musa mpaka huku kwetu.
Safi kabisa. Tunapozungumza hayo, Musa alikuwa haijui Sabato kabla hajapewa pale mlimani.
Asante. Kwa kuwa walikuwa wamechukuliwa utumwa, walikuwa utumwani Misri kule. Ukweli ni kwamba walikuwa hawajui.
Wale wa Misri walikuwa hawajui Sabato.
Walikuwa hawajui.
Wale watoto au wa Yakobo wenyewe kabla hawajaenda kule utumwani walikuwa hawajui Sabato.
Walikuwa ni kama vile wamemwasi Mungu, kwa sababu walikuwa wanajua. Ikafika hatua kutokana na sheria na mamlaka za kifalume za Farao iliwalazimu wamtii Farao kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndio maana uwivu
Kabla hawajaenda huko utumwani walikuwa wanaijua Sabato.
walikuwa wanaijua.
Okay.
Walikuwa wanaijua kwa sababu Yakobo alikuwa ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo kama agizo lilitoka kwa nani? Kwa Adam mpaka vizazi vyake vyote, asingeweza kuasi Yakobo.
Okay. Ibrahim alikuwa anaijua Sabato.
Ibrahim alikuwa anaijua.
Okay.
Manabii wote walikuwa wanaijua Sabato. Mpaka akina Nuhu walikuwa wanaijua na waliheshimu.
Na walikuwa wanaishika. Okay.
Kwa sababu
Kuna lolote ambalo wewe unahisi au ni kweli unaona hawa akina Nuhu, akina Ibrahim, akina Yakobo walishika hiyo Sabato?
ninasema hivyo kwa sababu moja, nimekusomea Mwanzo 2. Ingelikuwa kama kipindi cha katikati hapa hawakutakiwa kuishika Sabato, Mungu asingemletea Musa lile agano, agizo ambalo Mungu alilinena pale Mwanzo 1, Mwanzo 2, asingemletea Musa.
Kwa nini hawa awape upendeleo alafu akamwagize Musa? Kwa sababu Mungu hanaga iana.
Lakini hata kina Nuhu hawakuletewa Yesu. Huoni kama sisi tumepewa upendeleo?
Hapana.
Hata Ibrahim hakupewa Yesu.
Hapana, ukisoma maandiko yanasema Kristo Yesu aliandaliwa kabla misingi ya ulimwengu kuumbwa.
Sizungumzii kuandaliwa, nazungumzia kuja kutolewa sadaka.
Ni vipindi tu.
Alitolewa sadaka na kwa kina Musa.
Hivyo ni vipindi tu. Kwa sababu
Kama unavyo hivyo hivyo ulivyosema vipindi, kwamba kulikuwa kuna vipindi vinakuwa tofauti. Kwa mfano sisi tuna kipindi chetu ambacho Yesu ametolewa kafara.
Yesu alichinjwa kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu, maandiko yanasema, yani ni oda ilikuwa imeandaliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ni oda ilikuwa imepangwa tayari.
Alitolewa kafara, yani
Kwa hiyo kila yoyote, ndio maana walipewa kuchinja wanyama wao.
sasa sisi tumeondolewa hao wanyama. Kama unasema hivyo hivyo vipindi ni tofauti. Kwa mfano wao walipewa, walikuwa wanatolewa dhambi zao kwa wanyama. Sisi mnyama wetu ni Kristo. Huoni kwamba kweli vipindi vinakuwa tofauti?
Hapana.
Na ukisema hivyo maana yake tunasema kwamba akina Ibrahimu wao Yesu alijitoa sadaka kwa ajili yao.
Ya.
Okay.
Yesu alijitoa sadaka kwa ajili yao, ndio.
Kwa ajili ya akina Ibrahimu.
Tena sio kina Ibrahim, alianzia kwa Adam.
Adam. Okay.
Kwa sababu maandiko yanasema hivi, isingelikuwa Kristo hakuna mwanadamu duniani ambaye angepona. Mungu angefuta vizazi kuanzia Adamu mpaka sisi sote.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu ya Kristo alimtoa mwana wake wa pekee.
Okay.
Oda hii ilishakuwa imetengwa. Mfano nikikupa
Sasa na Mungu alipowaangamiza kwa mafuriko na kwa moto, na Yesu ameshatolewa kafara, kwa nini alikuwa anawaangamiza kwa mafuriko na kwa moto?
sawa, japokuwa unanitoa kwenye reli sio mbaya, wacha nikujibu. Mungu hawezi kuangamiza watu wake bila kutii, kama wametii. Hawezi. Mungu ni wa rehema, anakupa nafasi. Kwa hiyo ukiona mpaka
Yesu kashatolewa kafara. Mungu anakuja anaangamiza kwa mafuriko na kwa moto.
Okay. Ya, sasa nimekuelewa.
Hapo umetudanganya, tuendelee mbele.
Nimekuelewa, sijakudanganya.
Yesu hakutolewa kwa ajili ya wale wa Nuhu, wale watu wa Lutu, wala hakutolewa kwa ajili.
Naomba usifanye conclusion kabla
Tukisema hivyo, kumbuka sisi aliyekuja kubeba dhambi zetu ni Yesu. Maana yake sisi kizazi hiki ni kizazi cha Yesu. Wale walikuwa wanatumia wanyama, wale wa Nuhu hawakutumia wanyama, Mungu mwenyewe aliwaangamiza. Alikuwa anawaangamiza watu wakifanya makosa. Sisi sasa hiki kizazi hiki ndo akaupenda sana ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee aje atuokoe.
Kwanza nataka nikukanushe kwa hiyo pointi ya awali uliyosema, afu nitakujibu hiyo ya mbele yake, kwamba Kristo hakutengwa kipindi chetu tu.
Nazungumzia kutolewa, nisikilize, alitolewa sadaka kwa kina Musa, kwa sababu tumetoka kwenye andiko lile kwamba kama wenzetu walipewa kama wale walipewa sabato akina, kama walipewa sadaka akina Musa, wangependelewa vipi wapewe wao wakati walikuwepo kizazi kingine cha kina Nuhu cha kina Adam? Ndio kile kile nasema, mbona sisi alitupendelea akatupa Yesu? Ukasema hapana, Yesu alitolewa tangu kwa kina Nuhu. Ndio hapo hasa tulipo. Kwa hiyo elewa hapo tunatoka wapi.
Ndio nakujibu hapo. Ndio hapo nakuja kujibu.
Kama alitolewa alafu basi sawa, alitolewa sadaka, alafu tuambie kwa nini Mungu aliangamiza.
Ni sawa sawa na leo. Leo hii Kristo si unakiri wewe mwenyewe kwamba ametolewa sadaka.
Ndio.
Hawako watu kizazi chetu wataangamizwa jehanamu.
Ndio. Wataangamizwa, na sababu za kuangamizwa zinajulikana.
Zipi?
Sababu kwamba ukimkubali Yesu unakuwa na uzima wa milele, usipomkubali utaangamizwa. Na hapo ndio utakuwa mwisho.
Aha.
Ndio.
Sasa ndivyo ilivyo. Yaani kwamba kumbe Yesu
Kwa hiyo wale walimkataa Yesu. Akina Nuhu walimkataa. Wale wa kizazi cha Nuhu walikuwa wamemkataa Yesu.
wale wa kizazi cha Nuhu
Hawakukiri kwamba Yesu amekufa msalabani.
walimkataa Yesu kwa sababu gani? Kwa sababu mpango wa ukombozi,
Ndio.
Yesu ndiye anayeukomboa ulimwengu, na hakuanzia hivi kipindi unavyoona wewe, kwa sababu alikuwako kabla ya kuumbwa ulimwengu. Kwa hiyo yeye alihusika ni katika utangulizo tu kwamba nenda mkachinje wanyama, mimi nakuja. Mnavyoenda kuchinja wanyama, hiyo inanihusu mimi, nakuja. Yaani ni taarifa Yesu anapeleka, mnaenda kuchinja wanyama, inanihusu, nakuja mimi. Umeona? Pamoja na kuchinja kwao wanyama, kwani walitii? Wale waliotii walipona. Ndipo alipokuja Kristo sasa. Unaona? Anafunuliwa Kristo kutimiza ile ahadi aliyoiweka kwa kuchinja wanyama, kwamba sasa stop, nimekuja mwenyewe. Anaendeleza pale.
Lakini oda ilikuwa imeshatolewa toka nyuma.
Sasa tunarudi pale pale kwenye upendeleo. Kwa nini wenzetu sisi tunapendelewa tusichinje wanyama wakati wenzetu walipendelewa? Ndio mfano wako ule uliotoa kwamba kwa nini hawa wa Musa wangependelewa wapewe Sabato wakati wengine walikuwepo na Mungu ni mmoja.
Hiyo kitu umeoanisha iko tofauti kabisa.
Ipo tofauti kabisa, ipo tofauti.
Kwa sababu utofauti wake ni huu.
Ndio.
Sabato ni agano la milele. Ni kama vile zile ni amri 10. Kama vile uzinzi. Unaona? Ni agano la milele, usi kuvunja hiyo amri ya uzinzi.
Kizazi cha Nuhu kilikuwa ni dhambi kufanya uzinzi.
Kizazi cha Nuhu, naam.
Na tunazungumzia hapo Yakobo aliyelala na mtu ambaye sio mke wake.
Sikiliza, twende taratibu.
Ndio.
Kizazi cha Nuhu kilifanya uzinzi na ndo kisa kikaadhibiwa.
Okay. Yeah, nakupa dhambi ya uongo ambayo nayo nipo katika hizo amri za Mungu. Tunaona Yakobo anamdanganya babake, anampa baraka ambazo sio zake. Uongo. Dhambi ya uongo.
Okay, uko vizuri. Una nukuu nzuri sana. Uongo ambao unaosema wewe, ukisoma maandiko, mpango wa Mungu alikuwa ameshambariki Yakobo tumboni kabla hata hajatoka. Unaona? Kwa hiyo kwa pale ilikuwa haina nguvu kwa sababu Mungu alishakuwa amempa go ahead Yakobo. Alisema mdogo atamtawala mkubwa. Wakaanza kugombana pale namna kutoka. Akatoka mkubwa wakati mdogo alitaka kutoka. Baadaye ikaonekana kwamba mdogo anatoka baadaye. Baadaye alipozaliwa katika maisha yao sasa ndio unakuja kuona kwamba Esau kila alichokuwa anakifanya kinakuwa ola. Kwa sababu alikuwa amebarikiwa Ayubu kutoka tumboni. Huu mfano nitakupa ni sawasawa na kitabu cha Yeremia. Yeremia anaambiwa nalikuona toka tumboni kwa mama yako. Kwa hiyo hizo ni oda za Mungu mwenyewe ambazo haziingiliki.
Ilikuwa ni oda ya Mungu Yakobo ashirikiane na mamake kusema uongo.
Ndio maana nakwambia kulingana na mbaraka ambao alikuwa ameshapewa tayari, ilikuwa ni mipango ya Mungu mwenyewe na haikuhesabika ni uongo.
Kusema uongo. Kwa hiyo kwa kipindi hicho haikuwa dhambi. Haya, tunakuja hapo hapo. Moja ya kitu ambacho najua uwezi kukifanya, unaweza kumdanganya babako kama unamheshimu.
Okay. Sasa wewe utaichukulia kikawaida kwa sababu kumdanganya
Kimungu Mungu hivyo wewe ambavyo unasali kiroho, unaweza kumdanganya mzazi.
mzazi ni dhambi. Ni kudanganya ni dhambi.
Kudanganya ni dhambi. Okay. Kwa hiyo ukimdanganya, nazungumzia mzazi unayemheshimu, unaweza kumdanganya mzazi unayemheshimu.
Nasema hivi, kama imetoka kwa Mungu mwenyewe, kama imetoka kwa Mungu mwenyewe.
Unamdanganya.
Tena Yakobo, nikwambie sasa ili uelewe vizuri, nikukumbushe vizuri.
Alikuwa waheshimu baba na hakumheshimu baba pale kwa kumdanganya.
No. Yakobo alikataa, mamake alimng'ang'aniza.